Rapper Tekashi 69 anataka kulipiza kisasi. Rapper huyu sasa anaishtaki Los Angeles Fitness ama gym kufuatia kipigo kikali alichokipata mwaka 2023 katika gym hiyo huko Florida, ingawa Los Angeles Fitness hii hawakuhusika moja kwa moja na shambulio hilo. Rapper huyo anadai kwamba hakuchukua hatua yoyote kulizuia mashambulizi ambayo yalifanyiwa na sasa anataka wawajibishwe. Kulingana na nyaraka za kisheria zilizopatikana na TMZ, rapper Tekashi 69 anadai fidia zaidi ya dola milioni 1 sawa na bilioni 2.5 za Kitanzania, akisema gym hiyo ilishindwa kutoa ulinzi wa kutosha kuzuia shambulizi hilo kali lililofanywa na wanaume watatu. Si hivyo tu, anaamini kwamba wafanyakazi wa gym hawakuwa na mafunzo kutosha au taarifa kuhusu taratibu za kiusalama katika gym hiyo husika, na pia anadai walishindwa kuwaita polisi mara moja walipopata habari kuhusu shambulizi hilo. Kama ilivyokuwa imekwisha kuripotiwa tangu mwanzo, video ilionyesha msanii huyo akisumbuliwa, kuvuliwa nguo na kupigwa ngumi na wanaume watatu waliotambuliwa kuwa ni memba wa genge la Latin Kings katika mojawapo matawi ya kampuni hiyo huko Florida Kusini nchini Marekani. N69 aliachwa na majeraha makubwa sana, ikiwa ni pamoja na michubuko na hata mipasuko usoni pamoja na jicho lililovimba. Wakati huo aliweza kushare picha na videos zikimuonyesha namna ambavyo alikuwa amejeruhiwa huku akiwa amelala hospitalini. Ni videos ambazo zilichukua nafasi kwa mwaka 2023 n mwaka 2025. Anataka fidia. Hii hapa ni SnS Media Man.